Jambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na Serengeti FM. Jina langu ni Prince-Ema na kama kawaida tupo katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Mlinzi wa Haki. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Leo niko hapa katika ofisi moja kubwa mjini Serengeti mkoani Mara, Tanzania. Ni ofisi ya Washabise na kama mnavyoona niko na mkurugenzi hapa ambaye nitakuwa naye katika mada ya leo, ambaye atatupitisha na kutupatia elimu kidogo kuhusu masuala haya ya haki za binadamu kulingana na mada ambayo tutakuwa nayo mezani. Mkurugenzi, habari za majukumu?
Nzuri nzuri, mtangazaji, tunamshukuru Mungu.
Majukumu yanaendaje? Habari za kazi?
Tupo tupo tupo.
Naam, shukrani sana. Mnavyomuona hapa ni mkurugenzi Mr. Samuel Mama ambaye nitakuwa naye katika mada ya leo. Nikukumbushe tu kwamba ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia namba ya 0712720168. Ukatuma ujumbe wako moja kwa moja hapa tukaweza kukujibu kulingana na swali au maelezo au kutoa nyongeza kulingana na kile ambacho tutakuwa nacho mezani. Tuchukue break fupi, tukirejea utafahamu mada yetu ni ipi na tutaweza kwenda sambamba.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha ubolizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usimtie jaka la roho bwana, tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na FM, turejee tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Mlinzi wa Haki kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Ni hapa Serengeti na leo niko katika ofisi ya Washabise. Wanadili na kutoa elimu hasa swala zima la kisheria na haki za binadamu. Hawa ni wasaidizi wa sheria na haki za binadamu hapa Serengeti, ambaye niko naye ni mkurugenzi hapa ambaye tutakuwa naye katika mada ya leo. Na mada ya leo moja kwa moja tu ni bajeti ya kitaifa na haki za binadamu. Tutambue bajeti ya kitaifa ina uhusiano gani au imehusisha vipi masuala mazima ya haki za binadamu. Bajeti ya mwaka huu 2023/2024 tutaweza kutugusia kidogo tufahamu, je, imekidhi vigezo swala zima la haki za binadamu na kufuata sheria. Endelea kuwa nami, hakikisha kwamba unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mengi mazuri kutoka kwa mkurugenzi hapa. Endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook, YouTube, andika tu Serengeti TV, utapata mambo mengi ambayo tunakuwa tunayarusha kila siku na mbashara kabisa. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante, tunamshukuru.
Habari za majukumu? Nikuwekee kidogo kahawa mkurugenzi, naona umepoa. Hebu weka kahawa unywe kidogo.
Sawa,
Bwana, niko na mkurugenzi hapa kama unavyoona na kakinywaji kake, mambo yanakuwa ni mazuri tu wala hamna tatizo kabisa. Mada ambayo tuko nayo hapa ni bajeti ya kitaifa na haki za binadamu, mkurugenzi, ambao tutajaribu kugusia gusia kidogo tufahamu, je, hii bajeti ya mwaka huu imeweza kugusia au imegusa vizuri swala zima la haki za binadamu. Karibu mkurugenzi.
nikushukuru mtangazaji Prince-Ema kwa niaba ya Serengeti TV.
Naam. Yes.
Nikukaribishe pia ofisi ya Washabise.
Naam, naam, naam.
Ni wazo zuri kwamba unaweza ukafika hapa na baadaye ukaandaa kipindi tayari kwa ajili ya kwenda kukiweka hewani.
Yes, yes, yes.
Mimi binafsi niseme mada ya leo unaweza ukaisema na baadaye ikawa haikuwafurahisha wengine na ikawafurahisha wengine, nikiwa na maana ya kwamba bajeti hii mara nyingi tunatarajia sisi bajeti yoyote iweze kuwasaidia wananchi kuhusiana na unafuu wa maisha yao.
Naam, naam. Naam.
Tunapozungumzia haki za binadamu ni stahiki au stahili.
Yes. Naam.
Haki za binadamu ni stahiki au stahili, yale mambo ambayo mwanadamu anastahili kuwa nayo kuyapata kwa sababu yeye ni binadamu. Na kitu kikubwa sana, ili binadamu aishi lazima awe na mahitaji muhimu, lakini pia lazima awe na nafuu ya maisha.
Naam. Okay.
Ninapenda kurejea tu kwamba nafuu hizo ni vyema nikazitaja. Kwa mfano, gharama za vyakula, gharama za usafiri. Ili upate vyakula lazima upate chakula kwa maana kupitia mashambani, kwa hiyo pembejeo tunaikuta hapo. Sasa bajeti hii siwezi kusema kwamba ni rafiki kwenye mambo ya haki za binadamu, kwa sababu ukiangalia vifaa vya ujenzi vimepanda, mafuta kwa maana ya nishati imepanda, na hayo ndiyo ambayo ni makubwa ambayo yanaweza yakapelekea basi kukawa hakuna mahusiano mazuri kati ya bajeti ya 23/24. Niseme niweze kusema mbele ya watu ya umma kwamba ni bajeti rafiki kwenye masuala ya haki za binadamu. Labda niishie hapo, lakini baadaye unaweza tena tukaendelea kuzungumza kwa upana zaidi.
Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mama. Nikukumbushe tu ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Kama unavyoona niko hapa kwa mkurugenzi, vitabu ni vingi ambavyo vinatoa ufahamu swala zima la sheria, haki za binadamu. Niko na kitabu kimoja kizuri sana hapa kutoka katika ofisi hii ya Washehabise Serengeti. Fika uweze kupata huduma bure kabisa hapa Serengeti kama unahitaji huduma ya kisheria, masuala ya haki za binadamu, umenyanyaswa, una jambo lako, fika hapa uweze kupata huduma bure. Lakini pia ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa LHRC, wananipa nguvu Prince Ema na Serengeti TV kukufikishia kipindi hiki cha Mlinzi wa Haki. Tuko katika mada yetu ambayo inagusia kidogo swala zima la bajeti ya taifa, lakini pia tufahamu na inagusa vipi swala zima la haki za binadamu. Mkurugenzi ameweza kutugusia kidogo swala zima la kupanda kwa bei, lakini mkurugenzi, labda pengine kwa maelezo yako kama mtaalamu wa sheria, pengine ni jambo gani ambalo unaweza ukalitoa, kwa sababu kutungwa kwa bajeti inaanzia chini mpaka juu. Labda kwako wewe, labda ushauri ambao pengine ungeona ushauri unaweza ukasaidia labda kwa muhula mwingine au kwa namna fulani ikaweza kuboreshwa na mambo yakaweza kwenda vizuri. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Swali lako linajaribu kutaka tutoe elimu kwamba mpaka bajeti inapatikana mchakato wake ni upi.
Yes. Naam.
Ni wazi kwamba ni vyema watu wakajua kwamba ili bajeti iwepo kuna mtiririko wa kutoka kwenye mabaraza ya madiwani kwenda kwenye mfumo mzima, kufuata mfumo mzima mpaka ifikie bunge.
Naam.
Lakini nipende tu kusema kwamba hata wabunge wetu tulionao asilimia kubwa ni wachache sana wanaofanya mikutano na kuchukua maoni kwa wananchi.
Naam.
Na ndio maana inapofika hata habari ya kujadili jambo inakuja kufika ni matatizo.
Okay.
Sitaki kuingia huko, lakini ni tatizo ni kwamba wabunge wetu, wabunge wengi wanakuja kuomba kura, ndipo utakuta wako kwenye mikutano wanakutana na wananchi.
Naam, naam, naam. Mkurugenzi, hapo nimepata point kwamba kuna ufinyu wa ushirikishwaji hasa kwa wananchi kwenda kwenye ngazi moja ama nyingine.
Ndio.
Asante, shukrani. Pointi nyingine, karibu mkurugenzi.
Pointi nyingine ni hiyo, baada ya madhara hayo sasa
Naam.
baadhi ya zile budget au masuala muhimu yanapokuwa yametokea, tukumbuke wabunge ni watu ambao kwanza wanapata mishahara mikubwa, marupurupu manono na kadhalika.
Yes.
Si rahisi kujua habari ya wananchi na uchungu wa maisha ya wananchi. Kwa hiyo inapokuja kutoka labda Wizara ya Mipango na kadhalika, vitu vimepanda kama ambavyo nilivyotangulia kusema, simenti zimepanda, mafuta yamepanda, yeye anawekewa bure kwenye shangingi. Si rahisi akasugua kichwa kwa. Lakini kwa leo nipende kusema tu, ndugu mtangazaji Prince Ema, mimi siafiki kwamba bajeti hii Kuwa ni rafiki kwa 100%.
Naam, naam. Shukrani sana mkurugenzi, labda hapo tungependa pengine kufahamu kama mkurugenzi katika shirika hili la Washabise mnazungumzia masuala zima ya kisheria na haki za binadamu, labda pengine ni mchango wenu katika pengine kuelimisha jamii yetu hii kufahamu masuala haya ya bajeti, masuala yake ya za binadamu, ukoje mchango wenu kwa jamii?
Sisi tunatoa vijarida.
Naam.
Tunatoa vijarida ambavyo nafikiri nilikuwa nimekiandaa kimoja hapa kuhusu bajeti ya mwaka 22/23, mapungufu yake tulikuwa tumeona.
Naam, naam.
Mwaka huu hatujatoa.
Naam.
Tunashirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kutoa vijarida ambavyo vinaonyesha wazi kwamba kwenye bajeti kulikuwa na mapungufu kadhaa, lakini kulikuwa na mambo mazuri kadhaa.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri katika mwendelezo wa vipindi, kwa sababu tuko mwanzoni, sio muda mrefu tangu bajeti imepitishwa mwezi wa 6, na mimi pia nikiri kwamba naendelea kuipitia bajeti na tunaendelea kushirikiana na kituo kujua mapungufu ambayo yapo.
Yes. Naam. Yes.
Kwa hiyo nina imani kwamba wiki ya mwisho katika mwezi huu nitapenda kipindi hiki utakapokuwa unanitafuta unikumbushe tukirudie vizuri, ili niweze kuwa wazi zaidi na kufanya vitu ambavyo nina uhakika zaidi.
Naam. Yes. Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mewama kugusia swala zima la bajeti za kitaifa na haki za binadamu zina uhusiano gani. Tumepata maelezo mazuri sana kutoka kwa mkurugenzi hapa Mr. Samuel Mewama. Nachokuasa tu ni kwamba endelea kuwa nami Serengeti TV pale Instagram, Facebook, YouTube, pale dondosha komenti yako, maelezo kidogo kama una jambo ili tuweze kwenda pamoja. Ulikuwa nami Prince-Ema, lakini pia na Mr. Samuel Mewama hapa katika shirika la Washabise. Nikumbushe tu liko hapa Serengeti, fika upate huduma bure kabisa ya kisheria na haki za binadamu. Tukutakia siku njema. Bye bye.